نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. معاشر الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rahma na amani, sala na salamu zimwendee kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alize na masahaba zake na Waislamu wema watakaotia Qur'ani mbele na mafunzo ya mtume na watu wema waliotutangulia kuwa ndio kiigizo chema au guidance ya maisha yetu. Hao ndio watakaofaulu siku ya Kiyama. Kwa kweli wallahi nasikia fahari kuona nina ndugu yangu ambaye siku ya mwisho nimeonana naye Abdul Hamid, Mungu amuhifadhi, ilikuwa ni mwaka kama sikujadanganya 2007 au 2008, Sheikh Abdul Hamid anaingia Jamiatul Islamia bil Madinatul Munawwara, hali ya kuwa akiwa muoga muoga na hudhuni hudhuni, mpweke mpweke. Nikamchukua kipenzi wangu nikamtia msikitini shuleni, nikamwambia Sheikh, niko na uhakika kama utafanya vizuri hapa. Hapo niko nataka kutoa mguu niondoke zao. Nikamwambia Sheikh, nina imani baba yetu ambaye ni mwalimu wetu Sheikh Yusuf rahimahullah, ambaye tulistami kwake, tulisoma kwake, ukiwa na jitihada kama za mzee wetu hapo wallahi utafanya vizuri. Nikawa nimeondoka zangu, nikakaa huko, nimepotea katika nchi za Magharibi. Shekhe akawa yuko pale akafanya vizuri, tukapoteana hivyo. Baada ya miaka kadhalika kama 10 na ndio nakuja kusikia ndugu yako Sheikh Abdul Hamid mashaallah amekuwa shekhe mzuri, nikafurahi sana. Hivi ndio tunaonana baada ya miaka hiyo. Kwa kweli shekhe, nafarijika kuwa nanyi, kuzungumza nanyi na kuona khidma za Uislamu ambao mnahudumia kwa kuwasaidia Uislamu hasa hasa katika mizozano kuwa mbele kwa ajili ya kuiongoza jamii. Kama Sheikh Khalid mheshimiwa alivyonifahamisha kuwa dakika zangu zitakuwa chache, usia wangu mimi leo utakuwa ni mchache tu, ili tuheshimu sheria. Ni kuhusiana masuala, wallahi dini yetu hii ya Kiislamu huwezi ukaijua vizuri kama ufanye juhudi ya kutafuta ilmu ya dini. Wallahi kutafuta ilmu ya dini ni muhimu sana. Hizi hoja hoja za kuleta sijui nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa makamu kidogo, sio mambo yangu na vijana, hizo ni hoja ambayo ghairu makbul, hazikubaliwi. Kwa sababu ukitazama nchi zingine kuna mama zetu ambao takriban miaka 50, 40 na ngapi, hasa upande wa Malaysia, wanahifadhi Qur'ani wakiwa katika umri wa 60, miaka 55, wakina mama wanafanya juhudi ya kuhifadhi Qur'an na ilmu zingine zingine. Hapa kwetu ndio na tumesinzia sinzia. Kwa hiyo kutafuta ilmu ni muhimu sana. Katika hali ya kuitafuta ilmu itakusababisha wewe kujua hichi ni haramu na hichi ni halali. Ndio maana ni muhimu kwenu sana kushikamana na kuitafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili umjue Mwenyezi Mungu sawa sawa. Ili upate kuijua dini ya Allah lazima uitafute elimu, iwe ni upande wetu sisi wanamume au upande wa nyinyi dada zetu, lazima kuitafuta ilmu ni muhimu. Ndio maana nikaja na hadithi ambayo wanaitumia sana mashekhe wakubwa wakubwa ambao mnaisikia sana, sio mpya. Itakuja kwa dakika hizi chache. Inasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Hadithi sio mpya kwenu, mnaisikia kwa mashekhe zetu tofauti. Ninaomba mniazime masikio kusikana ni kitu gani ambacho kinakusudia hapa. Man salaka tariqan Yaltamisu fihi ilman. Wanazuoni wakatutafsiria sasa kuichambua taratibu. Watu wa lugha wakatuambia man salaka ni mtu gani ambaye inakusudiwa hapa. Kwanza tukienda katika masuala ya lugha ya Kiarabu, salaka maana yake ayi dakhala fi tariq, ayi dakhala fi tariq yaltamisu fihi ilman. Na wakatuambia ma huwa aliltimas, wakasema iltimasu talabu alilmu bitawadhu watadhallul. Yule yoyote ambaye atakayeingia katika njia ya kuitafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kuijua dini yake, akawa na ikhlasi nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi shekhe wetu na wengine mashekhe hapa ambao walifunga safari zao kwenda kuitafuta ilmu kwa ajili ya ikhlasi ya Allah, kwa ajili ya kurudi kuja kuelimisheni hapa, na ndio maana mnayaona matunda hapa. Sasa wanasema yule ambaye atakaye ingia katika hii tariki ya kwenda kutafuta ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya majigambo kama Sheikh alivyosema, masuala watu wengi siku wanataka masifa, wasifiwe, ionekane labda kipaji kizuri, Sheikh fulani bwana kadha wa kadha, ikhlasi inakuwa ndogo. Kwa hiyo atakaye kwenda kuingia katika hii njia kisha akawa amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili akawa na nini? Bitawadhu wa tadhallul, akaingia katika njia ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujitia chini, kuichisha bugufi, watadhallul, na kudhalilika mbele ya hawa ambao anakwenda kuchukua ilmu kwao kwa njia yoyote. Akawa ni mtu mwenye kujitia chini, sio mtu mjuaji mjuaji, sio jekone, akawa ni mtaratibu, akawa ni mvumilivu sana, akawa sio mwenye kuuliza uliza masuala ya maajabu kwa ajili ya Allah. Uwe na umri wa aina gani, 45, 50, 60, lakini ukasema mimi insha Allah nataka nijisaidize, nijue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nijue haramu na halali, acha nitie nia kwa ajili ya Allah, mimi nianze kuitafuta ilmu hiyo na nijiweke chini. Huyu mtu wanasema faida zake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi kuendelea nasema atakayeingia katika hiyo njia akawa ni mwenye kujitia chini kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kutaka faida, akawa mvumilivu, kwa sababu kutaka kuyafikia matunda lazima uvumilie, kama Sheikh alivyokufahamisheni hapa. Huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Peponi patakuwa urahisi kuona, kwa sababu atajua mengi. Nikifanya hivi dini imeniziwia, nikifanya hivi dini imenihalalishia. Haya ndiyo ambayo tutayazungumzia kwa uchache wetu huyu. Lakini kinachonisikitisha, japo kuwa tuko nje ya nyumbani, mimi na Sheikh na wengine, wallahi natia aibu kwa nyumbani. Kawaida hii ni maudhui yangu ya khutba yangu ya Ijumaa kesho, lakini niliona niwafikishia kwa sababu Sheikh ameshasema kuwa nyinyi mna kipaumbele cha kusaidia Uislamu upate nguvu kuliko sisi. Tumeanza kusikia mizozano ya kila aina katika masuala ya hatari ya mitandao. Huyu anachukua mic anamtukana huyu, anamtaja jina huyu, anamtukana huyu, anamtenga kidole huyu. Tunasikia tu kwa utaratibu, lakini nilipenda namna gani shekhe aliyaingia katikati akaanza kuwa anawatengeneza, anawasogelea umoja baada ya umoja, kwa ndio dini hiyo. Pamekuwa mizozano, watu tunakuwa hatufanyi juhudi za kutafuta ilmu, hasa nyinyi wasikilizaji mmekuwa na makundi makundi, mimi fulani shekhe wangu, fulani shekhe wangu, fulani shekhe wangu. Panakuwa mtafaruko wa kila aina, inakuja kusababishia fitna na kuipata picha mbaya katika nchi yetu hii ya Burundi, kwa ajili tumeipoteza akhlaq, tumepoteza tabia njema katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye tabia njema. Kana akhlaquhu alquran, tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Quran. Na Qur'an, ukiwa na tabia Qur'ani lazima hutokuwa na kasoro. Tukianza kuwachunguza ghiba ni ngapi usiku na mchana, masuala ya kutetana, tukianza kuingia, tukianza kuichambua ghiba hapa, tutajikuta kabisa wallahi ni wachache ambao wamenusurika na maradhi kama haya. Kuteta, mtu anakaa chini anamsengenya mwenziwe, Mtu alikaa na mwenzie wanachekiana, akimpa mgongo anaanza kumteta, ghiba. Mtu akifanya kadha fulani ni mlaji, ghiba, utetaji. Fulani ni kadha wa kadha, ghiba. Zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao wenye kuipenda dini kimaneno, lakini tatbiki matendo kama dini ipasavyo ni vigumu. Na hilo ndio tatizo ambalo tunaharibikiwa katika nchi yetu hii ya Burundi. Kwa hiyo kwa haraka haraka, yule ambaye atakaye ingia katika hali ya kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka chini na tawadhu, basi huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia ya kwenda peponi, kwa sababu atakuwa amepata fadhila iliyokuwa kubwa. Alafu wakaendelea, alilmu ndio elimu, alilmu yahtaju talabuhu ila tawadhu wa yahtaju talabuhu ila taqdiru lishaykh fa inna alilma la yanaluhu mutakabbiran. Elimu, ukitaka kufaidika elimu, kuyachukua matunda, kuchukua elimu inahitaji mwenye kutafuta elimu anahitaji nini? Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anahitaji kuicisha bugufi, kuacha kujifanya mjuaji, kuacha kutukana watu, kusogelea watu kwa hikma, kuwatafuta watu, kujadiliana, kwa sababu elimu yetu hii ya dini sio kama elimu za kizungu ambazo tunaziona siku na mchana, biology, chemistry, physics, mathematics na vingine vingine. Hiyo ni kabisa tofauti, si mamoja na masuala ya elimu ya dini. Elimu ya dini ni mlango, ni elimu iliyokuwa pana sana. Wanaogelea wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kuingia kiasi ya uwezo wao kwa ajili ya uwezo na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kwenda kuchukua. Kwa hiyo ilmu ambaye inahitaji mwenye kuitafuta awe na vitu viwili, tawadhu wa tadhallul, kuichi shubugufi na kutokuwa na mambo ya kujitiatia juu, kuwa mimi ndio najua najua najua. Ukifanya hivyo utafanikiwa sana, na ilmu haihitaji mtu kuwa na kiburi. Shekhe hapa, shekhe hapa, shekhe hapa, shekhe hapa, wanapambana na mengi, pambana na mengi sana. Chipukizi vijana, labda wanaotumia na maneno, labda usishangae picha zetu kupeperushwa. Sheikh Shaabani na ndugu yake Sheikh Abdul Hamid watakuwa pamoja katika vikao vya kina mama wakishirikiana kina Sheikh Muhammad Kanjali na Sheikh Khalid Mabeti. Hawa ni watu ambao hawana msimamo, mubtadiin, watu wa bid'a. Unasikia chipukizi hapo, makundi yanaanza kutofarika, yanaanza vurugu vurugu, kundi matusi yanaanza kupeperushwa katika mitandao. Na nyinyi ambao ikiwa kama mtakuwa mna ilmu ya sawasawa ambao mmekuja kuichukua katika watu ambao wanastahili kwenda kuchukuliwa, mnaanza kutofautiana na mnaanza ubaguzi, inakuja kuharibu kila kitu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunasema ilmu inahitaji mtu kujiweka chini, na sijapata wallahi. Kanjali, Sheikh Kanjali Muhammad Kanjali ni rafiki yangu tangu utotoni. Sheikh Abdul Hamid wallahi ni rafiki yangu tangu utotoni, hatujuani leo kesho. Sheikh Khalid Mabeti alituona, Sheikh Baran mkubwa wetu alituona tunacheka. Sijawayaga kusikia Sheikh Abdul Hamid amepapuzana na vijana eti wamemvamia kuanza kutaka kuanza munakasha debaha au jambo lolote. Sheikh Kanjali kila siku anatukanwa, mimi naongea naye kila siku kwenye WhatsApp, kitu na makia akitaka kuniletea ujanja ujanja, Sheikh Shaban fanya raddu bana, warudi warejeshe rejeshe bana, nifanyia raddu warudi, anambia piganeni huko, malizaneni huko, mimi sina huyo muda. Kukaa kimya ndiyo solution na kutafuta njia ya kuanza kuelimisha nyinyi wasikilizaji itasababisha umoja wetu na nguvu zetu wallahi kuendelea kuwa na nguvu zaidi. Alikuwa Sheikh marhum Sheikh Yusuf rahimahullah, alikuwa wengine walimu zetu Sheikh Abubakar Ali, Allah mweke mahala pema, kadhalika na wengineo. Palikuwa milolombano ya mitofauti ya mitazamo tofauti, lakini wallahi sikuwahi kusikia marhum Sheikh Yusuf, sababu mimi nimestami kwa baba yake ambaye alikuwa ni mzee wetu, namshikia vitabu na kwenda nyumbani, Sheikh anaikaa namfuata mpaka nyumbani. Kina Sheikh Abubakar Ali walisomesha markaz, wakina Sheikh Shaban Luamba nini na nini. Hawa walikuwa na mitofauti, yani nani tofauti, mitazamo tofauti, Lakini sikuwahi kusikia matusi, labda kwa sababu hapakuwa mitandao kipindi kile. Na huyu huyu ugomvi ambao tunatofautiana, ambao unagongana, ni katika masala ambayo yanaitwa al-furu'. Labda shekhe ipo siku atawekea uwazi. Al-furu' ni kama vile matawi matawi, alafu tuna usul al-asli. Al-asli maana yake yani kuna vitu ambavyo ni asili kabisa vimeshawekwa pale, hatuwezi tukaleta ujanja wa kuikhtilafiana kwavyo. Mfano kama vile sala, hawezi kuja Sheikh Abdul Hamid aseme mimi katika bahthi zangu nimefanya inagundulika kama wanazuoni kuna baadhi ya masala wamekosea, inawezekana kuwa sala za faraidhi inaweza kuwa ni 6 au 7. Hamtamkubalia kwa sababu ni asli, ni fondation imeshawekwa na Allah na mtume wake na watu wema wametutengenezea nayo pale. Hawezi kuja kutuambia kama saumu ya Ramadhani ni miezi miwili, haiwezekani. Lakini masala al-furu' ni vitu ambavyo watu wana mitazamo mingi tofauti, na ndivyo vinavyotuletea matatizo katika nchi yetu hii. Na tatizo ambalo linaleta mkorofi ni masala, kila mtu katika nchi yetu ya Burundi anafuta masala, anajibu masala. Vichipukizi vinakuwa vina adabu, vinatokana waliotangulia. Kuna wazee wetu akina Mwalimu Abdi ambaye ni mzee wangu mimi, ambaye alinilea mimi, wakina Sheikh Jamali Saleh, wako wakubwa zetu wengi, wakina Sheikh Ali Sompwe, ulishasikia, wanaweza wakakosea wakapatia, lakini ni muhimu kwa watu wasogelee sisi, tuongee nao kama wazee wetu, tujadiliane nao mengi, tusome kwao, labda tupate faida kwetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuondolea matatizo kama haya. Na katika masala, sio kila mtu anastahili kujibu masala. Anasema miongoni mwa wanazuoni Sheikh Muhammad ibn Ali Sabbani rahimahullah, anazungumza anasema, inna mabadi likulli ilmin au fanni 10. Alhaddu, Sheikh, alhaddu walmawdu' thumma thamara wa nisba wa fadluhu والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن درى الجميع حاز الشرفا. Mkiwa na masala ya kidini watizameni wale ambao walizamilia, akiwemo Sheikh Abdul Hamid, akiwemo ndugu zetu kina Sheikh Kanjali, watu ambao kila siku wanafanya juhudi, watu tofauti ambao watakuletea hoja za msingi, sio hoja za ufanaa. Wallahi nimeingia Burundi imechafuka sana. Mtoto mdogo anamtukana mtu mkubwa, wengine anamtukana huyu kadha wa kadha, anafikia hata kumwambia huyu kabisa hafai, hana elimu huyu, hata kitabu cha somo kadha hawezi kusoma, ni habari za elimu. Kwa hiyo fitna zimezagaa. Kwa kusema tuokoke na hizi fitna, inatakiwa nyinyi sasa muanze kuwa mnaanza kustamia na kuitafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili muandae athari nzuri ya kizazi chenu ambayo kitakuja zaidi. Hapo itakuwa ni fitna iliyokuwa kubwa zaidi. Maudhui ni ndefu, acha niishie hapa insha Allah, siruhusiwi kuendelea, acha niishie dakika insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.